Mwaka gani? 21.
20 13.
Simama basi, simama babangu. Wewe fundi wa kushona, si ndio? Na wategemea 2028 kutoka.
2028 mheshimiwa.
Haya, ulifanyaje?
Mfungwa miaka 30,
Nini tena ulibaka?
nilipewa kesi ya kulawiti. Oh. Kesi hiyo mheshimiwa, nilifungwa miaka 30 mwaka 2013.
Oh. Ulipewa, ulifanya kweli?
Mheshimiwa, mimi kweli sina dukuduku na nusu wala kinyongo.
Niambie mimi mamako.
Nimekubaliana na matokeo hapa nilipo. Nashukuru ulinipunguzia mwaka 2021 miaka 5 na nimebakiza miaka 2.
Aha. Ah, miwili.
Kwa hiyo 28 nitakuwa namaliza.
Mm. Mm. Okay.
Mheshimiwa, ukiona
Na kazi unayofanya hii?
kazi nashona nguo za kila aina.
Aha.
Nashona nguo za kiume, nashona nguo za kike.
Mm. Ah, okay. Na ukirudi ukitoka kule una vyombo vya kufanyia kazi zako?
Kwa kweli mheshimiwa, hilo ndi changamoto kubwa ambalo yani ni kama muujiza.
Mm.
Naweza nikasema muujiza kwa sababu kwa jinsi ambavyo naangalia namba imeisha na naangalia kwamba kwa nini wafungwa wengine wanarudi magerezani, ni kwa sababu wakitoka wanaondoka wakiwa na ujuzi, halafu wanakuwa hawana mtaji.
Eh. Ah. Mm. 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 Hawana mtaji.
Niseme kubwa hususan kwenye swala la urekebu.
Mm.
Urekebishaji, hizi nguo kweli ukiziangalia kweli ni urekebishaji, lakini tunapokuwa tumeondoka mahali hapa tumepata vyeti.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nimeingia nikiwa darasa la 7, lakini nashukuru Mungu kwa msaada wa serikali na magereza walezi wetu.
Mm. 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 Mm.
Mwaka jana tumefanya mtihani wa form 4 tukiwa Ukonga, tulikuwa watano, wanne tukapita, akafaulu, akafeli mmoja.
Hongera. Mm. Mm.
Kwa kweli tunashukuru kwamba kwenye hii swala hili.
Mm.
Lakini lingine ambalo niliseme mheshimiwa, kwamba kwenye magereza yetu utusaidie, kuna watu wamekaa sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano mimi miaka 13 niko gerezani, familia imeshaparanganyuka.
Mm. Mm. Mm.
Basi tunapopata urekebishaji, walezi wetu tuone kwa namna, kwa mfano kuna kesi ambazo hazina parole, tuone kwa namna gani mnaweza mkatusaidia ili tutoke nje tukaweze kukusanya familia, maana unapokaa magerezani muda mrefu familia nayo inakuwa imeshaparanganyuka.
Mm. Mm. Ukitoka kila kitu kimeharibika.
Kwa hiyo nimeona yani ni kama muujiza mheshimiwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kweli miaka iliyobakia miwili unaweza ukanisukumia tu nje ili nikaangalie nikakusanya familia yangu mheshimiwa.
Haya babangu, nimekusikia.
Lakini pia mheshimiwa, kule magerezani kuna watu ambao kwa kweli wanahitaji huruma zako na kwa wanakupenda.
Mm. Mm. Mm.
Wanakupenda kwa kweli.
Mm.
Yani.